Huyu aishi kama Kristo mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Umbariki mtumishi huyu awe mwenzi wa neno la Mungu na mitume wa Yesu wa kweli. Ee Bwana Mungu wetu, tunakuomba utusikilize, na huyu mtumishi wako umshushie baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya upadri. Mtunze daima kwa wingi wa mapato yako huyu uliyemtolea auweke wakfu. Tunakuomba haya yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Tusimame. Tutakuwa na sala ya kuweka wakfu na mteule atapiga magoti mbele ya askofu, naye anyooshe mikono kwa sala ya kuweka wakfu.
Uwe nasi, e Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya baadhi ya hadhi ya wanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kulilinda taifa la kikuhani wapanga wahudumu wa Kristu wanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndiyo katika Agano la Kwanza kazi aliyoanza ya kukua na namna ya ajabu ulipowawekea Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, ulichagua watu wa ngazi hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndiyo pia kule jangwani ulivyoeneza Roho wa Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata kwaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndiyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko makasisi wa kutosha kutoa sadaka ya zamani ambayo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayoungana na mujibu wa sheria ya kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mfalme na mshenga wa imani. Yeye alijitoa kwako kwa ajili ya Roho Mtakatifu, Sadaka safi isiyo na doa, akawapa mitume wake aliowatakasa katika ile kweli, washiriki utume wake. Nao uliwaongezea waangamizi, ukatangaza neno lako, kufanya kazi na kueneza wokovu wa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie msaidizi huyu ambaye utawahitaji katika utendaji kazi ya kuhani ya kitume. E Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwake Roho Mtakatifu, usimamie kazi ya daraja ya pili ambayo amepokea kutoka kwako. E Mungu, kwa maisha yake awe mfano wa maadili, awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu, yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake na kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa mara ya pili, lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Awe daima mshirika nasi, e Bwana, kwa kumsihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake na pia kwa dunia nzima. Kwa hivyo matakatifu yote yapate kutakaswa katika Kristu, kuwa taifa lako lililo moja tu, lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu, mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Amina.
Ya upadre.
Anampaka mafuta. Bwana Yesu Kristo ambaye ulimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kutakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka. Kristu Bwana kuhani wa milele, kwa mfano wa Melkisedeki alitoa mkate na divai. Pokea basi dhabihu za taifa takatifu la kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayoyatenda, fuasa hayo utakayoyafanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Na Bwana awe nanyi. Tunasema sasa furaha ya